Kajiado inaomboleza kifo cha mama aliyekuwa mjamzito na watoto wawili waliochomekea ndani ya nyumba kwenye mkasa wa moto. Kulingana na wakazi, wanashuku kuwa huenda tukio hilo limesababishwa na kile wanataja ni kuwa kijicho kitokanacho na wivu, kwa sababu jamaa huyo alikuwa amenunua gari hivi karibuni. Afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo David Maina akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kiini haswa cha mkasa huo, ambapo tu ni mabaki ya gari yaliyoweza kuokolewa.
Kitu tuliokoa tu hapa ni gari ndio tuliweza kuokoa, dunia ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tulikuwa kuokoa kama majirani wa hapa, lakini watu waliunguliko ndani, baba na mama na watoto wawili, watu walishuka ndani. Kwa hivyo moto ilituzidi nguvu. Tangu tutoka manyumbani tufike hapa, tulikuwa tumekuta moto imeshazidi nguvu, tukalemewa. Ikabaki tu ni mshangao na hatujui nani ametenda hiyo kitendo. Tungeomba tu uchunguzi ifanywe.
Hii taarifa nilipopokea ilifanya kunipa mshtuko wa moyo kwa sababu juzi jana Mulelo nilikuwa ninamuona akiwa shambani. Sasa kiliyotokea jambo kama hii nikastuka sana, kwa sababu hata nikilala nilimuuliza mmeshindaje, akaniambia wameshinda salama.
Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butwaa, maana usiku huwezi ukajua ni nani amekuja akachoma boma, ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hao watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa, na tuwajui ni wakina nani.
Na mtazamaji, nao maafisa wa